Wapenzi watazamaji, nina wasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Wacha nianze kanda hii kwa kuweza kukuuliza tu swali rahisi. Je, unamwamini Rais William Ruto kwa asilimia ngapi? Do you trust President Ruto? Do you believe in what he usually says? Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Mahakama ya Milimani imeweza kumwamuru Rais William Ruto kwamba awasilishe ushahidi mahakamani ili kuweza kuthibitisha, kuhakikisha kwamba aliweza kucancel contract ya Kenya na Adani, kwamba Adani isisimamie uwanja wa ndege kwa miaka 30, kwamba Adani isipewe kampuni ya Ketraco. Kipindi ambapo mahakama inamwamuru Rais William Ruto kuwasilisha ushahidi, do you think they trust President Ruto? They don't. Hawamwamini President Ruto. Yaani mpaka mahakama imeweza kufika mahala ambapo rais anazungumza kitu hawamwamini, kwa sababu wamemwamuru kwamba awasilishe ushahidi mahakamani wa kuonyesha kwamba aliweza kumalizana na Adani, because jinsi ambavyo unaona hapo, The Star wameweza kuripoti hivi, gazeti la The Star: High Court orders state to produce evidence to substantiate claims made by President William Ruto over cancellation of Adani JKIA deal. Mahakama inaanika wazi kuelekea kwa Wakenya kwamba hawamwamini President Ruto kwa sababu ni mengi ambayo ameweza kuzungumza, mengi yayo yanaelekea kuwa ni ya ukora, mengi yayo yanaelekea kuwa ni ya uongo. Ni mambo mangapi ambayo President Ruto ameweza kuzungumza hajaweza kuyatekeleza? Aliweza kuambia wananchi, unajua aje atapunguza gharama ya maisha, ya maisha. Akaweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni kwamba hataweza kuongeza ushuru, hataweza kuongeza ushuru katika serikali yake endapo hataweza kuchukua uongozi. Lakini ushuru ameweza kuongeza. Mara ngapi amewaambia wananchi kwamba aliweza kuondoa finance bill ya 2023, 2024, yani 2024, 2025 ambayo iliweza kufanya vijana wa Gen Z wakaandamana, wengine wao wakafariki. Lakini cha kushangaza ni kwamba ile finance bill ameweza kuileta kutoka mlango wa nyuma. Yes, kuna wale ambao mnashangaa President Ruto ameweza kuleta ile finance bill ya 2023, 20, yani 2024, 2025 kupitia mlango wa nyuma, back door, baada ya kuweza kuleta John Mbadi kama waziri wa fedha. As we speak sasa hivi always pads zimeweza kuongeza bei. As we speak diapers za watoto zimeweza kuongeza bei. As we speak Eco Levy is back. Hiyo ni finance bill 2023, yani 2024 2025. Kumaanisha kwamba mahakama imeweza kumwambia President Ruto kwamba wewe hatukuamini kabisa, chochote kile ambacho unakizungumza ni cha uongo.
Kwa sababu uliweza kuwadanganya wananchi kwamba umeweza kuondoa finance bill, ukarejesha finance bill. Tunataka uweze kuwasilisha evidence mahakamani ya kuonyesha kwamba indeed uliweza kucancel contract ya Adani na Kenya. Kwa sababu, ladies and gentlemen, William Ruto ni mkora. Aliweza kugundua kwamba wananchi wameweza kukataa serikali yake kwa sababu ya kukubali Adani iingie katika taifa letu la Kenya. Aliweza kuona kwamba Marekani itamuona kama rais ambaye anapenda corruption kwa sababu Marekani iliweza kupata Adani iko na kosa na yeye anaendelea kufanya biashara na Adani. Kwa hivyo akaweza kuona ni heri atangaze kwamba amemaliza business, amemaliza biashara na Adani. Lakini kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba wameweza kucancel? Where is the signature of President Ruto and the CEO of Adani Gautam, ambapo wameweza kuonyesha kwamba indeed wameweza kumalizana? Hicho ndicho mahakama inahitaji. Mahakama imeweza kuamuru hili baada ya Kalonzo Musyoka kuendeleza kesi ambayo aliweza kuwasilisha mahakamani. Kalonzo Musyoka hapo nyuma alikuwa amewasilisha kesi ya kupingana na Adani isichukue uwanja wa ndege wa JKIA. But now Kalonzo akaendeleza kesi yake baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba amemalizana na Adani. Adani haitaweza kuchukua uwanja wa ndege. Kalonzo akasema kwamba hatumuamini President Ruto, anapaswa kuweza kuleta ushahidi wa kuonyesha ishara kwamba wamemalizana na Adani, na mahakama imeweza kukubali, wameamuru serikali kuwasilisha ushahidi. Hata mahakama imefika penye wamuamini President Ruto. Rais aliweza kuambia wananchi kwamba serikali yake yapata kuweko na abductions, extrajudicial killings haitakuwa. Ni nini iko? Hizo vitu zote ziko. President Ruto akaweza kuambia wananchi kwamba atawapea pesa za Hustler Fund na hawataweza kurejesha. Sasa hivi wananchi wanadaishwa Hustler Fund. Wanadaishwa Hustler Fund. President Ruto akasema kwamba there will be no eviction katika serikali yake. Hata mahakama wanaona kwamba wananchi wanabomolewa nyumba Nairobi. Kwa hivyo imefika kipindi ambacho hata mahakama hawamuamini rais. Akizungumza wanataka waweze kuona evidence ya kuonyesha kwamba indeed umeweza kuzungumza hili na limeweza kutendeka. Yes. Lazima tuweze kuona ushahidi. Kwa sababu wananchi walikuwa wamesema kwamba bwana Adani inaweza kageuza taifa letu la Kenya likuwe corrupt, waweze kutufyonza pesa. Lakini ladies and gentlemen, what shows you that Adani haitaenda iweze kubadilisha jina alafu irudi na kampuni nyingine, irudi na jina lingine la kampuni nyingine, waweze kupewa uwanja wa ndege? It is possible Adani inaweza ikaenda ikabadilisha jina irudi sasa upya katika taifa letu la Kenya. Because kubadilisha jina it is acceptable. Kumbuka kwamba William Ruto alikuwa ameweza kupewa pesa na Adani, waliweza kumuundia, yani waliweza kumlipia ndege akaendea Marekani. Adani iliweza kutumia pesa nyingi ili kuweza kupata hiyo contract. Kipindi ambapo waliweza kupata hiyo contract, wangeenda kuunda faida. Lakini kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba indeed Kenya iliweza kumaliza mkataba wa Kenya na Adani? Hakuna kitu ambacho wameweza kutoa ishara kwamba mahakama inasema kwamba Adani inaweza ikarudi nchini Kenya kwa jina tofauti, ama there is that compensation fee ambayo Adani itaenda kupewa. Mahakama inaona kwamba serikali inaweza ikadanganya kwamba wameweza kutoa pesa walipe Adani, ukute kwamba Adani haikuweza kumaliza mkataba wao hapa nchini Kenya. So that is why niliweza kukuuliza, do you trust President Ruto? At what percentage do you trust President Ruto? Kwa asilimia ngapi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.